Mange Kimambi ameamua kuwatolea uvivu Konde Gang. Of course hapa anamlenga CEO ama ana mweka CEO wa Konde Gang ambaye ndo Harmonize. Ameweka screenshot ya videos mbili. Video ya Killy by the way kupitia wimbo wake huo mpya ambao unaitwa Mwisho. Alafu akazungushia kiduara kwenye sehemu ya trending, akaweka pia na namba ya views. Ukienda kwenye video ya Killy nimeweka kwenye story iliyopita, utagundua sasa hivi imefikisha views milioni 1.3 na ina trend nafasi ya 10. Lakini akaongeza pia hapa juu yake amekuja kuweka screenshot ya video ya Hamisa Mobetto ambayo yenyewe ina views 509,000 na zaidi, ikiwa ina trend nafasi ya 27 kwenye upande wa music, lakini kwenye video za kawaida ipo nafasi ya pili. Na akazungushia pia likes. Kwa Hamisa Mobetto views 500,000, likes 19,000. Kwa Killy views milioni 1.3, likes 11,000. Akaja kwenye caption hapa ameandika, Harmonize, embo hacha huu ujinga kwa kununua views. Sasa unamdanganya nani? Sasa Killy ana views milioni 1.3 ila ana trend namba 10. Misa ako na 500,000 ana trend nambari 2 na likes kamzidi. Akaweka vimoji kama anaziba uso hivi. Uwe unanunua views na trending na likes na comments, la sivyo unajiaibisha tu. Like seriously, what's the point of this silliness? It shows kuwa hujiamini na hukubali level yako. Unaforce kuwa mkubwa hadi unaboa. Nimetolea tu mfano hii ya Killy, ila wewe mwenyewe umefanya same thing na video yako ya Sanda Kalawe. Eti umewapita views kinadai, ila trending umeshika mkia, hata top 5 hukufikia, na likes na comments umeshika mkia. Bwana unajiaibisha tu. Mbona hukupost trending ukaposti tu views za maroboti? Kama dada yako anakuambia hivi, acha huu ujinga, haikusaidii kitu, inakufanya tu uonekane mshamba. Yaani watu walikuwa wanaomba sana niongee hiki kitu tokea last week, nikapotezea nikasema labda dogo aliona tu aibu kupitwa na Zuchu, ikabidi anunue views ili asidhalilike sana. Nikasema nitamstai tu mdogo wangu. Hii leo tena naona kafanya ili Misa asimpite Killy. Nikasema huyu sasa ana matatizo. Jamani, mi ndo maana nawaambiaga watizia, acheni ushamba wa views za YouTube. It doesn't mean anything. Oneni sasa. Ila nimeelewa kitu, Harmonize ana matatizo. Hayuko kufanya mziki wake, yuko busy kushindana na watu, kitu ambacho ndo kinamwangusha. Harmonize, you know why Kiba amelast in the game for so long? You know why Kiba hata apotee miaka 10, siku akirudi mafansi wanapagawa as if he never left? Ni sababu yule anaishi kivyake, hana time ya ushindani na mtu. Wewe unaweka energy kubwa kushindana mpaka unafanya mambo ya aibu kama haya. Yani 2 weeks ago wewe na Dai mlikurupuka tu mlivyoona Kiba na trend. Fanyeni mziki wenu, acheni kushindana na Kiba. Haya mambo ya kununua views watu hata walishayasahau, bado yapo. Wewe umeturudisha upya. Anyways, wakulaumiwa ni hao hao Wasafi ndo walikufundisha haya mambo. Anyways, YouTube wako makini sana, eventually watashtukia tu hizi views na watazitoa. Jamani, mkitaka kumjua alinunua views ni kwenye trending na likes na comments. Atakuwa na views kubwa, ila trending anapitwa na wenye views ndogo ndo wanampita kwenye likes na comments. Hii ni posti ambayo mpaka sasa ina zaidi ya comments 900 ikiwa na dakika 50, inaenda 1000 sasa hivi. Watu wengi wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments wakireact kutokana na hiki ambacho Mange Kimambi amekiandika kwa Harmonize. Kuna huyu anaitwa Wema Advocate ameandika, Harmonize anaumwa ugonjwa wa kushindana na unapoteza kabisa. Pale mwanzo alipata support sana alivyotoka WCB, lakini kwa sasa anadidimia kila kukicha. Amy ameandika, ulituambiaga haiwezekani kununua views, na hisi Hamo kanunua, kaamua kukujibu kwa vitendo tu. Mange akamjibu, lini nilisema mtu hawezi kununua views YouTube? Hivi unasomaga ninachoandika ama? Nilisema hakuna mtu anaweza kushusha na kupandisha views za mtu mwingine. Sasa hiyo inahusiana vipi na mtu kununua views? One Nation ameandika, hapo leo atashtuka, ataenda kuvuta. Anyway, amemaliza maneno mabaya hapa. Kuna huyu anaitwa Binti Mputa ameandika, sasa mbona inawauma wakati wewe Mange ulisema siku ile kuwa hakuna mtu anaweza kununua views? Hebu tutolee anyway, maneno mazito amemalizia hapa. Mlaya ameandika, wewe si ulishawahi kusema kuwa YouTube haiwezi chezewa au huwa una tatizo la kusahau? Kuna huyu anaitwa Gertrude ameandika, ila kuna siku kama sikosei ulisema mtu hawezi kununua viewers. Tina ameandika, amkeni amkeni, mwizi kakamatwa. Haya, huyu anaitwa Aisha Kika ameandika, wewe nawe haueleweki, mara ulisema YouTube huwezi kununua views, ni kampuni kubwa, sasa hivi unasema kanunua, hasa tuelewe lipi? Basi hata kinadai wananunua sababu katokea huko.
Magic Omi amesema kwa hiyo Mondi katupiga nyimbo zake ilikuwa zikipiga mamilioni kiujanja ujanja, akacheka. Ommy Dimpoz alituambia haka kamchezo Mondi anafanya tukabisha, sasa anafanya mwanafunzi wake ndio twapiga kelele. Skola Mapunda ameandika ila nakumbuka kama mlisema views hawanunuliwi, sijui nimekosea tena na dada ukasapoti. Christina Hats ameandika hasa, lakini wewe si ulisema views haziwezi kununuliwa, lakini au sio wewe Mange? The real Paula underscore Kajala ameandika na wenzako washaacha, yeye ndio anafanya nao, badala waingize pesa kwa kupitia kazi, badala yake wao ndio wanatoa pesa. Benly Lax ameandika kuna maroboti wana view. Mbogela ameandika hili swala la views mnatuchanganya. Kipindi Mondi ana hizi skendo tulikubaliana hakuna kitu kinaitwa kununua views. Nao Konde kawasha moto zinarudi tena. How? Mwingine anaitwa Ali Mzungu ameandika watu wa Mtwara mna fujo. Mwingine huyo anaitwa Yohi Gabriel ameandika kama mnanunua basi ni pongezi kwake, maana pesa anaitumia kwa kupata kitu cha halali kulikoni kuiba. Pongezi kwake. Huyu mwingine ameandika pengine gharama za kununua likes na comments ni kubwa. Sawa. Shamli Hassan ameandika ila YouTube unanunuaje views jamani? Nixon Kid ameandika wewe embu acha watu waimbe, mbona umekuwa kidoshodosho sana. Mr. Tyro ameandika Harmonize, anyway ametusi. Saidi Mwangia ameandika haya tuonyeshe zinavyonunuliwa. Wiz Mizo ameandika yani jamaa anafanya vitu vya kijinga sana, huu ni ujinga wa hali ya juu, unajiita msanii mkubwa wakati hajiamini. Kwa nini ateseke kutafuta ukubwa kwa mambo ya kijinga kama haya? Sasa ananunua views ili amdanganye nani? Mimi nangoja nilale, Killy akifikisha milioni 2 views mtaniamsha. Unaona, ni baadhi ya comments za watu ambazo wameweka kwenye post hii ya Mange Kimambi. So ni maneno ya Mange na tumekuwa tukisema sana hapa kuhusiana na haya masuala ya views. Tumeshatoa elimu sana. So ni jambo ambalo siwezi nikasema naanza tena kurudia hapa. Kama hujafahamu na unataka kufahamu zaidi, kuna videos nyingi sana tulishawahi kufanya hapa SNS tukaelewesha namna gani masuala ya views yanavyoenda, kama ni kweli ama sio kweli, inakuwaje, YouTube wanakuadhibu vipi. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukizungumza sana hapa mpaka tumefika sehemu sasa hatuwezi tena kusema tunaendelea kutoa elimu wakati tayari tulishaitoa hapa SNS. So kama unataka kufahamu zaidi, hizo videos ziko hapa, lakini kwa sasa hicho ndicho ambacho Mange Kimambi amekiandika kupitia page yake ya Instagram, na anasema hivyo kwa kuona kwamba Harmonize kwa alichokiandika anasema kwamba Harmonize amefanya hivi ili Killy asipitwe na Hamisa Mobetto. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.